Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini ukweli, wamama wengi wanachukua nafasi za uongozi kujitayarishia mazingira rafiki ya viti maalum. Napenda kuhakikishia kina mama wa CHADEMA, asijidanganye mtu kwamba kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa CHADEMA wa taifa au ni mwenyekiti wa CHADEMA wa mkoa ama ni mwenyekiti wa CHADEMA wa jimbo ama ni mwenyekiti wa CHADEMA wa kata, udiwani na ubunge ni automatic. Sio automatic. Wamama mnanielewa? Peoples, nipe katiba. Wamama tusikilizane. Mmepewa uongozi, ni dhamana. Mna wajibu wa kuitunza ndoto yetu katika taifa. Tuna ndoto kama chama ya kubadilisha nchi hii. Hii safari ni ngumu, wala haina zawadi. Na inawezekana watu wengi tukawa tunatumika leo matunda hayo tusiyaone, lakini vizazi vyetu vitayaona. Kwa hiyo usiingie kwenye utumishi wa chama hiki leo ukitegemea kuanza kula matunda. Unakuja kutumika kwa sababu ya vizazi vya kesho. Ukibahatika kula matunda kidogo, basi ni bahati yako na Mungu wako. Lakini nasema nilizungumze hili very serious. Hatujengi chama cha mzaha. Na hata nafasi mlizopewa za uongozi kwenye mikoa, kwenye kanda, kwenye maeneo yenu mliotoka, msipozitumia kufanya kazi, hamtakaa miaka 5. Na hili tuliliona tukaliingiza kwenye katiba, kwamba wewe unaweza kuwa kiongozi, mwenyekiti au katibu wa CHADEMA au nafasi yoyote, umechaguliwa, kipindi chako ni miaka 5. Usipotekeleza wajibu wako kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo mbalimbali kwenye chama chetu, kwenye katiba yetu, katiba hii kwa kutumia kifungu cha 6.3.4 kinaweza kukuondoa kwenye uongozi. Kinasema hivi kifungu hicho: kukoma kwa uongozi. Kiongozi wa CHADEMA atahudumu kwa miaka 5 baada ya kuchaguliwa, lakini uongozi wake unaweza kukoma kwa misingi ifuatavyo. A, kwa kiongozi kujiuzulu kwa hiari yake. Kwa kiongozi kuachishwa uongozi au kufukuzwa wanachama. C, kwa kiongozi kushindwa kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa masharti ya katiba, kanuni au maadili ya chama. Tumetengeneza mfumo wa chama nchi nzima. Wewe katibu na mwenyekiti wa chama wa jimbo una wajibu wa kujua kila kata yako ina wanachama wangapi, majina yao nayo na namba ya simu unayo. Unastahili kuwa na vikao vya chama vya baraza katika wakati uliopangwa kwenye kalenda ya chama. Huitishi vikao, huwatembelei kina mama, husimamii CHADEMA family kule chini, hakuna vikundi vya kujiunga kina mama na kuendeleza kuongeza wanachama. Umekuwa kiongozi, umepewa wanachama 3,000 kwenye kata yako, Mwaka wa kwanza wanafika wanarudi 2000, mwaka wa pili wanarudi wanachama 1000, alafu tukukute tukuache, tunakufukuza mara moja na tunafanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo nafasi yako utakuwa nayo kwa miaka 5 kama utaitumia kama dhamana, na sio kujiangalia viti maalum, ila kuangalia maslahi mapana ya jamii yetu, ya chama chetu na ya taifa letu. Tunapokwenda kufanya wajibu huu wa kuisha organization ya chama, lazima tufanye kazi zetu kwa uadilifu mkubwa. Lazima tuweze kuishi yale ambayo tunawakemea wenzetu. Audacity ya sisi kuwakemea wenzetu kwamba sio wasafi, sio wachafu, ni wachafu, lazima tuishi katika maisha ya kila siku. Kila mwanachadema mahali kokote alipo, akipata msiba mwenzetu yeyote, ni wajibu wa kiongozi katika ngazi inayohusika kuhakikisha wanachadema wote wanakwenda kumzika mwenzao. Huo ndio utamaduni wetu. Tunaelewana jamani? Viongozi mna wajibu. Tumesema tumekijenga chama kutokea chini kwa sababu tunakijenga chama na watu. Chama ni cha watu, chama sio cha viongozi. Wanachama wetu katika mitaa, katika vitongoji wanatambuana, wanafahamiana, wanakaa vikao vya wanachama, wanatoa mapendekezo kwa uongozi wa chama. Tunataka tuhakikishe na ninyi muhakikishe kwamba chama hiki kinaanzia kwa wanachama, na wanachama wawe na nafasi katika chama hiki kutoa mawazo yao yakapandishwa juu kwa ngazi za chama. Lakini chama hiki lazima kikajenge misingi ya nidhamu. Na hapa nitazungumzia masuala mawili muhimu ya nidhamu na maadili. Chama hiki ni kikubwa, kina miiko. Tukiruhusu kila mmoja afanye anavyotaka, hii familia itabomoka. Tusiruhusu uhuni wa aina yoyote ndani ya chama hiki. Na hili nalizungumza kuanzia kwenye uchaguzi wenu leo na kesho. Mwanachadema, unatafuta kuwa kiongozi kwa rushwa. Nimesikia harufu harufu hiyo. Mwanachadema, unatafuta uongozi kwa kuwachafua wenzio. Hiki sio chama anachojenga Mbowe. Na kama chama hiki ambacho kimejengwa kwa damu ya watu wengi, kama mavuno yake ndio ninyi kuja kutukanana kwenye mitandao, kusengenyana, fitna fitna, rushwa, hapana. Naomba niwaambie kina mama, na ili niliseme mbele ya mama wenzenu hawa, ili wajue Chadema tuna uwazi wala hatufichani. Kwenye chama chetu tuna miongozo mbalimbali ya kusimamia sekta au eneo mbalimbali. Tuna mwongozo kuhusu rushwa. Na sina hakika ni viongozi wangapi mnaelimika kwa kusoma katiba yetu. Mheshimiwa Halima, hakikisha viongozi wako wote nchi nzima, wamama wote wanawekewa programu ya mafunzo kuielewa katiba ya chama. Manake na hakika mngekuwa mmeisoma katiba yenu, kuna makosa mengi mnayafanya kwa kutokujua.
Inawezekana kuna wengine wanajua au wana take advantage, lakini wengi wenu hamjui. Kwa sababu anayetoa rushwa yuko anayepokea. Na msivyokuwa na uadilifu, mnapokea kwa huyu, mnapokea na kwa huyu. Na ahadi mnayotoa ni kwamba tuko pamoja. Uongo? Tulieni, tulieni kina mama. Naomba utulivu. Ili jambo nalikemea kwa nguvu zote, kwa sababu linakwenda kumomonyoa msingi wa uwepo wa CHADEMA. Rushwa. Yaani kazi yote tunayoifanya nchi nzima hii ya kufungwa, ya mahakamani, ya kuzikana, ya kutibiana, ili tukajenge chama cha rushwa? No. Sasa wengine mnafanya hamjui athari zake. Mnafikiria tu nikishachaguliwa leo nimepona. Nawasomea mwongozo wa chama kuhusu rushwa. Mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Ni marufuku kwa mwanachama au kiongozi kujihusisha na mambo yafuatayo wakati wa uchaguzi ndani ya chama. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe au wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Ni marufuku, imeandikwa. Sijui wangapi mmesoma. La pili, kuwasafirisha wajumbe, wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupiga kura kwa ngazi husika kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujitafutia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi zingine bila kuzingatia taratibu za kampeni zilizoainishwa. Kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Kutumia mamlaka ya kiongozi kwenye chama kupendelea upande mmoja wa mgombea. Kutumia dhamana ya uongozi ili kujinufaisha yeye binafsi kisiasa au kimali wakati wa uchaguzi bila kuathiri kanuni ya 10 ya kanuni za chama. Hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya kiongozi au mwanachama atakayebainika kujihusisha na rushwa katika shughuli zake za kila siku. Masharti ya mwongozo dhidi ya rushwa. Sasa adhabu zimeainishwa hapa, na adhabu zinakwenda mpaka kufukuzwa wanachama. Sasa kwa ajili ya muda nisizungumze vyote hivyo. Wamama wa CHADEMA, tusimchague kiongozi kwa sababu umepewa rushwa, wala msituletee viongozi kwa sababu ya kabila lao. Hatutamchagua kiongozi kwa imani yake, hatutamchagua kiongozi kwa kabila lake, hatutamchagua kiongozi kwa kanda yake, tutamchagua kiongozi kwa sifa za kuwa kiongozi. Tuna kabila moja kwenye chama hiki, wa Tanzania. Haya makabila yetu mengine kila mmoja na lake, abaki nalo kwake kwa mkewe na mmewe. Sisi tuna kabila moja na kabila letu ni nini?
Wa Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.